Pata uponyaji kwa njia ya mtandao na mwinjilisti Festo Kihegulo.
Shama, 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 Elohim, Adonai, Shama, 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 we call you Shama, Shama, Shama.
Na wengine ndio zimekuwa tamaduni zao. Na makanisani naona wako wanasema mimi ni dhehebu fulani, lakini wamekuwa wakiomba miti mikubwa kulingana na utamaduni wao. Huo sio wokovu halisia ambao Yesu anaupenda. Kuna watu ambao wamekuwa wakiomba kwenye makaburi ya babu zao, lakini bado wanajiita wao ni Wakristo waliompokea Kristo. Huo sio wokovu ambao Yesu anaupenda. Yesu anakualika na amesema katika Luka Mtakatifu 18 na mstari wa kwanza ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu wala msikate tamaa. Kuna tofauti kati ya Mungu na miungu. Neno la Mungu linamaanisha ya kwamba ni Mungu aliye hai, aliyetuumba, anatupigania. Amen. Lakini neno miungu maana yake ni wachawi, ni mizimu, ni waganga na majeshi yake yote. Na ndio maana katika Biblia neno Mungu limeanza na herufi kubwa.
Habari mtu wa Mungu, mwinjilisti Festo Kihegulo wa kanisa la KKKT mtaa wa Ndilimalitembo, Ruvuma, Songea, anakukaribisha kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu kupitia mitandao ya kijamii.
Natamka kama mwinjilisti Festo Kihegulo, kansa iachia.
Mwenye nguvu ni Yesu, ni Yesu.
Mitandao ya kijamii kama vile YouTube, andika Mwinjilisti Festo Kihegulo, Instagram Mwinjilisti Festo Kihegulo, Facebook mpate kwa jina hilo hilo Mwinjilisti Festo Kihegulo, na jina la wafuasi wa Festo Kihegulo, TikTok kwa jina la Mwinjilisti Festo Kihegulo. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0768040225. Ungana na Mwinjilisti Festo Kihegulo upate uponyaji.